Shukuru wewe uliyekuwa nasi tangu tulipoingia mahali hapa, na sasa kusanyiko hili Bwana liko mahali hapa kwa ajili ya hii sherehe ambayo iko mbele yetu ya ubarikio wa ndoa ya ndugu yetu huyu. Asante kwa sababu Mungu ni mwema mwaminifu, naamini utaendelea kusema sasa na kila mmoja na kumweka katika kundi ambalo Mungu umekusudi awe kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Nafahamu ya kwamba Baba, mengi sana tunakosea, kuwaza kwetu, kunena kwetu, kutenda kwetu, tunakukosea hata kwa maneno na matendo yetu. Muda mwingi tunatenda tofauti na wewe. Baba, ninaungana na mkutano huu kwa imani, tunatubu mbele zako kwa yale yote tuliyokosea. Tusamehe na kutuosha kwa damu ya mwanao upendo wako Yesu Kristo. Nasi Bwana tutakaswa na kuwa wapya mbele zako, kisha uyafute majina yetu kwenye kitabu cha hukumu na kuiandika majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa ni Mungu mwingi wa rehema. Natumaini na kuamini Bwana umetenda hayo. Tazama tena kwa wakati na saa kama hii, Baba wa mbinguni, mkutano huu umekusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili maalum la uunganisho wa ndugu hawa wawili kwa mwili mmoja. Mungu mtakatifu, ninakualika we mahali hapa, funika mkutano huu wote, uwepo wako ufunike, ili kila kinachofanyika hapa Mungu kikakutukuze wewe. Asante kwa kuwa ni Mungu mwema na mwaminifu. Natumaini na kuamini Baba umetenda hivyo kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Amina. Basi waishi sehemu moja, nao Biblia inasema si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Haleluya. Sasa kuna mambo ambayo nataka tujifunze yanayohusiana na ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye kitabu changu hiki cha Biblia ninasoma kwenye Efeso ile sura kama sikosei ni ya 5 na mstari wa 22. Biblia inaniambia, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema juu ya mwanamke amtii mume wake. Haleluya. Kumbe mama, wewe sehemu yako unapaswa kumtii mume kwa mambo mema. Haleluya. Na ninaomba nitafsiri. Biblia inapozungumza mwanamke kumtii mwanamume, inazungumza kwa matendo yaliyo mema. Si mwanaume anakwambia twende kwa waganga wa kienyeji tukachukue mikoba tuwe wachawi, unatii kwa sababu Biblia imesema watiini waume zenu. Mungu hakumaanisha hayo. Si mume anasema sasa kutokana na hali mbaya ya maisha, sasa nenda kajiuze tupate kuwa na nafuu ya maisha, ukamtii kwa sababu ni mume wako. Mungu hajamaanisha hayo. Mungu amemaanisha kutii kwa mambo mema. Haleluya. Kumtii mume kwa mambo mema, si kwa mabaya. Hili linakuhusu bibi harusi, kwamba unapaswa kumtii mume wako, kumheshimu, kumlinda kwa maombi, na si kumfuatilia kutafuta namna gani umlinde. Maana kuna maajabu siku hizi. Kuna mtu akisikia kwamba mume yuko mahali fulani, anaanza kufuatilia kwa akili zake. Kwenye mkutano huu na watu mnaonisikia, hakuna awezaye kumlinda mtu isipokuwa ni Mungu peke yake. Hivyo Mungu ndio anatakiwa huyu mwanamke apige magoti, amuombee mume wake kwa Mungu awe na tabia njema. Huko ndiko kumtii na kumpendeza mume. Ukiwa tofauti na hayo, maana yake utakuwa unafanya vitu vya ajabu ambavyo baadaye vitakuletea madhara. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninazungumza na wale ndugu, ninazungumza na wewe, ninajizungumza pia na mimi mwenyewe. Haleluya. Mama, huwezi kumlinda mume wako kwa njia ya Hapana, ni lazima umuombe Mungu ili Mungu aweze kumlinda. Haleluya. Inakuja kipengele kingine, nitaenda haraka haraka kutokana na muda wetu. Kipengele kingine, mstari wa 25 na kuhusu mwanamume. Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Mume anaambiwa ampende nani? Mke. Kuna tofauti kati ya kupenda na kutii. Haleluya.
Amen.
Mungu, nitatolea mfano. Mungu alipoupenda ulimwengu, alipoona mwanadamu amepotea na Mungu anampenda mwanadamu, alichokifanya Mungu akamtoa mtoto wake wa pekee aitwaye Yesu. Haleluya. Au kwa upande wa pili aitwaye Isa bin Maryam. Haleluya. Ili aje duniani amkomboe mwanadamu kwa sababu alipenda. Haleluya. Sasa kuna tofauti. Mnaona gharama alizozitumia Yesu kumpenda mwanadamu. Sasa mwanaume unapoambiwa kupenda, labda niwaweke wazi, tuwezekana ni mimi ni wewe, tuwekane wazi, si ndio jamani? Kupenda ni kuteseka. Haleluya. Kupenda ni kuteseka. Kuteseka kuna kujaje? Biblia imesema Adamu atakula kwa nini?
Kwa jasho.
Jamani, Biblia imesema Adamu atakula kwa nini?
Kwa jasho.
Na Hawa atazaa kwa nini?
Uchungu.
Sasa baba ni sehemu yake, haijalishi umetoka huko, umechoka shambani, hali ni mbaya, alafu ukamchukia nani?
Hawa.
Mkeo, kwa sababu umechoka na maisha yanasumbua. Hiyo haimuhusu mwanamke. Unatakiwa uendelee kumpenda na kumlinda. Haleluya. Tuko pamoja jamani? Hili linakuhusu wewe, linakuhusu na wewe pia ambaye umetokea labda inawezekana umpendi mke wako. Haleluya. Lazima wakati mwingine inawezekana mwanaume hali ni mbaya, lakini yeye atajitahidi avae nguo yenye kiraka. Kupenda ni tatizo. Avae yenye kiraka, lakini mama apendeze. Bana, si ndio kupenda? Haleluya.
Amen.
Alafu na mara nyingi wanaume watushangaliwe, unaweza ukachukua ukapiga t-shirt lako limetoboka, alafu ukaondoka zako ukaenda kufanya kazi kule. Kuna mtu anashangaa.
Hapana.
Sasa atoke mama kapiga lile limetoboka toboka hapo pale mjini anapita. Mama vipi? Shachanganyikiwa ni? Jamani, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Sasa mwanaume, ile neno kupenda ni kuteseka kwa ajili ya mtu. Haleluya. Ni kutesekea maisha ya mkewe. Utajua wewe upambane. Sasa wewe mfano, sasa hizi tumepiga suti hapa. Hela huna mfukoni. Mimi naamini aliyekombolewa na Bwana Yesu, kule nyumbani kuna njaa atakufanya pale.